Mambo yashakuiva.
Sawa, turekodi tunarekodi sasa.
Kashakuiva tena gorofa lake.
Haya. Tunaenda. Kwani tumeifunza tumeipamba nyumba hapo tunaanza. 1 2 3. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo wala fumba, uniishi hamu, wanaongea pumba twafunze.
Twende.
Okay, tunarudia tena. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo wala fumba, uniishi hamu, wanaongea pumba twafunze nidhamu.
Yuhu,
Aya.
Mama sasa
tunapata hapo sasa.
Rudia rudia tena.
maliza.
Sikia kaka. Anaongea hapo. Kazi mnayo. Shule anaonani? Shule ana Dotto Magari kutoka mama Kizimkazi.
Kwa hapo umeipata hiyo? Producer umeipata hiyo?
Kazi mnayo.
Umeipata?
Producer umeipata hiyo?
Hii hapo nimeipata sasa.
Utaiunganishia basi hapo.
Nafikiri hiyo teki kama alivyokuwa anasemaji. Ungerudia tena ili tuone tu option ambayo
Yeah.
Na
itatusaidia kuunganisha pale.
Sawa.
nitakipata chenyewe kama hicho cha mwanzo.
Ile ilikuwa kali lakini hii naona itakuwa the last.
Pata Nandy. Basi uko mwenyewe mwenye sauti yako jamani.
Yeah, noma sana.
Panchi.
Sure.
Sawa. 1 2. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo wala fumba, uniishi hamu, wanaongea pumba twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina. Umependa?
Jamani Nandy huyo.
Sana.
Umefurahia?
Hiyo noma sana.
Hiyo umeua.
Hiyo umeua.
Baba unasemaje Zai? Ha?
Unasemaje mwali wangu? Nice one. Na Kiingereza mtajua.
Hebu piga kile.
Kwenye familia.
Okay.
Now I hope project is successful. I hope project iko successful. Management vipi hapa? Tuko vizuri? Boss.
Baba nimechanganyikiwa. Ngoja niwaambie kitu.
Milioni 50 mnayo?
Nilikuwa tunataka kumtangaza mshindi Jumatano. Na leo ndio ilikuwa siku ya mwisho, lakini wale wote ambao wamefanya vizuri tutawatuza katika namna yao, na wengine tutawalika kwenye event. Dotto atawatangaza wasanii wote tutakaoalika. Lakini mshindi wetu ambaye siku ya Jumatano hii Mungu akijalia tutakwenda kumkabidhi mbele yenu wanahabari shilingi milioni 50 ni Bibie Nandy.
Jamani mmeona udadada hiyo kwa mwanangu?
January.
Umeona kwanza ule wimbo wake una vijembe wale wanga. Sawa, usione milioni 50 imetoka. Wimbo una vijembe vya ndani kabisa. Nenda katafute box la Panado. Na ukienda kugombana na mganga tukutoi zamana. Mganga anaga kesi. Ndio tunakwambia. Wewe mwenyewe ulikuwa unamwamini. Haya, mjukuu wangu upo mfalme. Gari ya meli Bugatti. Bugatti hiyo. Kazi mnayo. Na hatuna haja tuko site tumenunua eneo ili mpate umbea. Tunanunua yote, tunamhamisha mtu. Tunamtoa mtu kwenda tunampeleka kwenye kenge huko kwenye mibaki.
Jumatano jamani, nawaalika tukutane wakati tunamkabidhi mshindi wetu milioni 50. Lakini kama nilivyowaambia, niwashukuru wote ambao wameshiriki katika challenge hii, lakini baadhi yao itabidi tuwaalike waje kuperform. Nimeona nyimbo nyingi nzuri, nimeona talent nyingi, nimeona karama nyingi ambazo vijana wa Tanzania wanazo. Hatutaziacha hivi hivi. Kwa mara ya kwanza jana na leo nilikuwa namwambia Zai, nafikiria sasa kuingia katika biashara ya mziki, kuwa na lebo ya kuwanyanyua wasanii wa Tanzania. Yaani nishaanza kufikiria, naona talents nyingi sana. Yaani naona kumbe ipo fursa unaweza ukaitumia vijana wakanyanyuka. Lakini tutawasupport wote ambao wameshiriki kwenye challenge, wengine tutawalika. Msemaji wa Save the Date huyu ndo atakayefanya press ya kuwatangaza wote watakaoalikwa. Jumatano watakuwepo, yeye na Zai ndio atakayemkabidhi milioni 50 mshindi wetu. Wote nadhani mmeisikia kidogo hii nyimbo, mnaridhika kwamba Nandy ana deserve kuwa mshindi. Aliifanya akababa, naomba nije studio na nini, nikaisikizisha kwanza mara ya kwanza, ya pili. Sasa kwa sababu ni msanii mkubwa lazima umpe heshima yake. Nimekuja studio wote mtu umeridhika, nyimbo mmeisikia inaenda kama alivyosema huyu. Unajua huwezi kutunga nyimbo ikawa plain, lazima kidogo iwe na vikorombwezo fulani hivi. Kwa hiyo
Yaani yale maneno, sawa. Wewe unaweza, waimbaji ni wengi. Ndio maana kuna mpishi na mpikaji. Waimbaji ni wengi. Je, yale maneno yanafanya watu kuwatoa kwenye, si unajua kwenye hali fulani. Kwa hiyo haya maneno ndio amewapa jibu wale visikolokwinyo. Nyie mnaohangaika, Nandy ukakujibuni.
Wala yani
Sawa, brother Haji, na swali kidogo. Kwa nini uliamua kumchukua Dotto Magari? Umeamua kumtangaza rasmi kama msemaji?
Dotto kwanza ni mtu wa mjini. Unasikia, hilo ndio sifa ya kwanza. Mimi napenda kuwabeba watu wa mjini wenzangu. Huyu ni mtu wa mjini, hakuzaliwa kutoka Mbwinde wala kutoka wapi. Yaani huyu yuko downtown kitambo.
Yeah.
Sasa kama anaweza kuzungumza, anaweza kunisemea, kwa nini nimchukue mtu mwingine? Yaani lazima watu wabebane bana, wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Yeah.
Yaani hiyo ndio utaratibu wa kidunia, kila mtu anawabeba watu wake.
Jamani mmesikia?
Yeah.
Yaani huyu ni mtu wangu nikamchukue msemaji mwingine, wakati huyu mtu wangu na anajua kusema.
Yani
Yeah.
Unataka nimpe nani zaidi ya huyu? Anajua kusema, anajua kukutetea, eh?
jibu nayo.
Kwa hiyo huyu ana deserve kuwa msemaji wa Save the Date.
Dotto, sawa, Dotto, kazi ambayo umeipewa na El Bugatti unahisi unaweza ukaifanya kikamilifu?
Tena vizuri sana. Kabla hata sijaajiriwa nilikuwa naifanya kikamilifu. Hii nimeajiriwa. Naona kaumbea tu. Banki lako kama Uturuki. Wewe bwana ulilia upese mzuri ulale, tutakubishana tajiri yako. Nenda Mbeya. Jamani mshasikia? Mimi ndo msemaji wa brother mkuu mbele ya familia yetu Twiga mnyonge huyu hapa mfalme. Zaiylissa Linga mtoto wa mfalme, familia mama Kizimkazi na hapa ipo. Ah, mzee kaokota dodo huyu. Oya, usijitusu tu kutuma message kwa mzee. Haya sasa kazi na
Jamani, kwa hiyo tutakutana Jumatano Mungu akipenda. Nandy, thanks a lot my dear.
Umetisha sana, umetisha sana.
Nimefurahi sana. Eh?
Umetisha sana.
Tutakutana Jumatano jioni tutafanya barbecue hivi na nini?
Nandy, tuongee kidogo. Tuongee kidogo. Uko fresh mlimbe.
ndio kazi yako kuongea. Vipi bwana?
Hongera, nyimbo nzuri. By the way, you look so beautiful.
Thank you.
Nandy, muonekano wako ni moja kati ya kitu ambacho pia kinawavutia watu wengi. Hilo ni moja kati ya kitu ambacho unazingatia sana kila unapotokea sehemu.
Hapana. Hapana kiukweli. Muonekano of course lazima uonekane vizuri na vitu kama hivyo, lakini sio kama kitu nakizingatia sana. Yeah, nazingatia sana career, muziki. Yeah.
Sawa, CEO wa Manara TV Haji Manara tangu alivyotangaza wasanii watoe challenge kwa ajili ya yeye na mpenzi wake Zaiylissa, mke wake Doto
Na mke wake. Utafukuzwa kazi, rekebisha kauli. Huyu ni mke wake.
sawa,
Kwa vitu walivyofanya tayari mke na mume.
walitokea wasanii wengi sana wamefanya.
Naongea tujaenda shule.
Watu wanauliza why Nandy, kwa nini asingeachia wasanii wengine wachanga ikawa kama fursa kwao?
Kama ulivyoona walianza muda mrefu, tulitoa fursa ya kuwaacha watume nyimbo, bro azisikilize na nini. Sisi tuna mikwaju ipo.
Yeah.
Ni marekebisho kidogo kama tulivyokuja hapa. Kwa nilivyotuma mkwaju wangu nikaona unamfaa kabisa mama. Kwanza nilianza kwa mama.
Okay.
Katuma kwa mama, mama akasema sitaki maneno. Kwanza hiyo sirekebishwe.
Yaani mama ndo kapitisha. Mama si wote kashasikiliza, lakini hajawe mama ndo kapitisha.
Dotto naongea na Nandy.
Mama ndo kapitisha, mwache msanii mkubwa cha kumchosha. Mama ndo kapitisha. Mume wangu aje na upenda mwimbo wa mdogo wangu Nandy. Basi kwa nini unamhoji mtu unamchosha?
Namalizia. Urafiki wako wewe na Haji unakumbuka pengine ulianza lini?
No, kama unavyomjua Bro Haji ni mtu ambaye anasupport sana.
Yeah.
Anatusupport sisi muda mrefu. Mimi tangia anaanza muziki namuona Bro Haji. Yuko katika hii game ya tasnia hii, anatuongoza vyema kabisa.
Yaani huyu kaka yake si rafiki.
Yaani huyu sio rafiki.
Ujue maswali yako ya kijinga, kaka yake brother.
Huyu ni bro. Ndio maana nisikia mrefu anasema Bro Haji Manara.
Brother, unaona mpaka Dotto Magari nipo hapa. Sasa wewe na mshahara mimi nimekuzidi mshahara.
Influencer.
Vipi bwana? Linga mwanangu, linga ufalme.
Ewa sasa kwa hiyo keep in touch Jumatano.
Amchi, tukutane. Yes.
Jumatano tutawaeleza location ya event hiyo ya Jumatano.
Bosi naenda in dollar au in cash?
Ah, wewe unataka dola cash?
Mimi naona za Kitanzania
Dotto unasema tumpe dola au T shillings?
Shilingi. Haya tutakupa maana kazoea milima. Sasa unajua Wachaga wametakaga milima. Haya tutakupa na tutakupa. Jamani kazi mnayo. Sawa, siku zote wanaambiwa mganga Mungu mitishamba imani. Aya, mzee kaa bwana kwenye ufalme wako. Kaa ufalme wako mzee, linga. Yako hii. Watu wanakuangalia kama mzee ujua.
Ende. Punguza, tuna record haya. Sawa. Mie salama na mzima, sina tausemi yada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi yada, penzi si madeni China, halina.
Hajawahi kufanya, sikumbuki. Nandy mara mwisho style umetumia lini?
2019.
2019.
2015. Nogeshe.
Ninogeshe, yes.
Yeah, something like that.
Kwa hiyo karibu miaka 9 hajaimba style hii, lakini kaimba, kaja katuonyesha uwezo wake yani Mwingine, yani Nandy ambaye watu labda tunaweza tukasema Nandy hivi hawezi, hii kitu itakwenda mjini.
Yeah, style.
Si unajua afu imempata mwenyewe, kwa hiyo
Wenye mji wao. Kazi mnayo, wenye mji wao.
Piga kwa mara mwisho.
Eh?
Piga mwisho, piga mwisho, tuende.
Ya mwisho, piga mara mwisho.
Mbona mambo yalivyonoga hayo?
Au tuipate hii. Hii clean tuipate.
Doto, unaweza kaichukua hiyo ukaivaa ya Nandy tu.
Hai bye. Mama tena.
Tusiimbe lakini tukaonekana tunaijua.
Sawa, sawa, imba.
Imba, imba.
Si ushapigiwa?
Imba, tuka studio si nimesema nimekutumia.
Imba tushapigiwa.
Yaani jishaue nayo.
Aya. We mzee, mocha kulinga changamka. Aya. Aya. Jamani, waacheni. Mlisema bado wiki kwenye kaburi lenu. Aya. Aya. Aya, mwanangu Zaiylissa, mwanangu. Aya, jamani mtoto ananyonga huyu. Aya! Mwangalieni Zaiylissa vitu anavyomfanyia mzee. Aya. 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 Ah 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 ah, wayo. Aya. Aya. Kachukua lako kwa mganga muongo huyo. Mganga muongo huyo.
Hapo.
Aya. Ah. Aya. Ah. Mwangalieni mzee wa kikaka. Aya, mama mama, jamani jamani. Jamani jamani. Ah! Jamani. Aya. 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 Ah! Aya. Ah! Oyo!
Producer simamisha.
Producer simamisha, tukada hela yetu kwa mganga. Ah, mganga ametuingiza chubuli. Mbona watu mambo ndo yamenoga huku? Mama.
Ai, bana zangu jishaue sana nani.
Ah, muona mtoto kajiachia huyu. Ah, mzee maridadi ufalme.
Nani mtoe hiyo nyimbo kutoka ile nyimbo.
Anayo. Sasa angeimba.
Nani?
Sasa mtumizaji mabana nayo.
Ah, nayo siku nyingi nayo.
Ah, hii imeenda jamani.
Jamani.
Chansi ya Dotto Magari. Yesu ambea, kaeni na umbea wenu. Huyu mtu ana hela mtakushindana naye, mtachanganyikiwa munge peke yenu mikono juu kabwa ni Mwaitege. Utumwa, njoo utumwa hapa usaidiwe. Acheni maneno yenu. Njoo tajiri yangu.
Ah, njoo tupige na watu.
Wewe Mwaitege ameingilia na bibi. Doto.
Ah, hivyo eh.
Muda wa familia.
Eh. Mimi badilishe position ambayo nikaambiwa mshamba. Kuna maneno. Shamba huyo ndio.
Zinaonekana Doto pete.
Eh.
Sasa picha nyingine mngepiga nyinyi watoto wa kike wawili.